Taarifa yetu nyingine leo ni kuhusiana na kutajwa zaidi kwa golikipa Mkameruni ambaye anacheza DR Congo pale akitoka katika klabu ya Saint Lupopo, lakini pia alisha kucheza Vita Club, Mejo Simon Loti Omosola. Simon Loti Omosola anatajwa kwamba kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, na hiyo ni baada ya kukwama, manake wao wenyewe waliamua kusitisha mipango ya kuwa na golikipa Brazili ambaye alikuwa hafahamu ama hawezi kuzungumza lugha ya Kiingereza, akitajwa zaidi kwamba anazungumza Kibrazili na Kireno, kwa hiyo kidogo imekuwa ngumu, lakini Simba katika mipango ya mwisho kabisa ya kumsainisha golikipa huyu Mejo Simon Loti Omosola.
Na Kireno.
Mtu anaweza kuwa anajiuliza mwamba huyu vipi? Mimi namkumbuka Jonas, kama unakumbuka Vita Club,
AS Vita ndio.
wakati wanacheza na wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya kimataifa, mara ya mwisho walikutana mechi zote mbili alidaka yeye. Ya kwanza ilikuwa 1-0, Simba walishinda ugenini.
Kongo kule.
Hiyo nakumbuka kama ilikuwa ya pili. Ya kwanza ya 4-1 ambayo Simba pia alishinda hapa nyumbani. Na golikipa alikuwa yeye Omosola kutoka Cameroon, ndio ambaye anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba.
Sawa, ni taarifa ambazo zimekuwa kubwa sana Ticha Tiga na Rukinja. Tuanzie kwako.
Naam.
Golikipa huyu mwenye umri wa miaka 25, wakati yuko AS Vita alikuwa ni chaguo la pili, golikipa chaguo la pili, si ndivyo?
Yes. Naam. Ndio.
Lakini baada ya hapo kaondoka AS Vita kaelekea St. Louis Lupopo ya pale pale Kongo na akawa golikipa chaguo la kwanza.
Naam.
Sasa anatajwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ni raia wa Kameruni, na kama mmefikiria mbali
Na kwa kuongeza tu, kuna AFCON alikwenda pia akiwa golikipa namba 3
Yes.
wa Kameruni, sawa.
wa timu ya taifa ya Cameroon. Kwa hiyo pia kwenye timu ya taifa ameingia pia kucheza humo.
Kwa misimu ya hivi karibuni ticha, ambao point yangu nataka tuanzie hapo
Yes. Yes.
Hebu mtaje tena jina lake.
Anaitwa Mejo Simon Loti Omosola.
Omosola.
Omosola huyo kutoka Simon Omosola, ndio.
Anatumia zaidi Simon Omosola. Yes.
Sawa, point yangu ilikuwa ni kwamba vilabu hivi vya Simba, Yanga na Azam vimekuwa kwa hasa msimu huu vinasajili wachezaji sana ambao ndani ya kikosi hicho kuna mchezaji kutoka kwenye nchi hiyo.
Ndio.
Fikra zangu zinaanza kuniagiza kama inawezekana wachezaji waliopo ndani ya Simba, Yanga na Azam wanakuwa kama sehemu ya tuseme ni wakala au wafanya maskauti. Djigui Diarra kutoka Mali, Yanga wakaenda kwa Dumbia kutoka Mali pale pale, nadhani alipendekeza pia. Simba vile vile, Malone Kameruni anakuja golikipa Mkameruni kama dili hii itakamilika. Nenda Azam FC, hivyo hivyo kuna wachezaji wengi sana kutoka Senegal ambako Sidibe na baadhi ya wachezaji wamekuja. Tuanzie kwenye pointi hiyo kwanza ticha. Anaweza akatumika mchezaji kama scouting kwa ajili ya wachezaji wengine
Yes. Yes, inawezekana na si dhambi, kwa sababu as a team kama mnakuwa na umoja, mnataka mfanye mpate mafanikio, mnaweza kuambizana kwamba bwana, katika timu yetu tuna lack position fulani, tuna lack mtu wa position hii ambaye mimi labda ninamfahamu katika nchi inayotoka kuna mtu ana uwezo.
na si dhambi.
Sasa inakuwa jukumu la viongozi kuweza kufuatilia. Sisi wakati tunacheza ligi kuu, kwa asilimia kubwa sana usajili ulikuwa unafanywa na wachezaji wenzetu. Yes, mimi nakumbuka hata connection ya kwenda Mtibwa ilitokana na mawazo ya watu wa Mtibwa wenye players ambao tulikuwa tunafahamiana. Sema bwana, tukimpata mtu fulani inaweza akatusaidia sana kufanya kazi kwenye eneo fulani. Kwa hiyo hili linawezekana. Lakini pili, agents. Kwa mfano agent ambao ameleta player ndani ya Azam akawaaminisha player yake akaenda kufanya vizuri, si ndivyo? Ina maana itakavyorudi tena dili itarudi kwake, bwana, umeshatuletea mtu wa position hii, si ndivyo? Sasa tuletee mtu wa position hii. Kwa mfano umezungumza vyema, mtu kama Che Malone ambaye bado hajaanza kuichezea Simba hata game moja, hawezi yeye akawa kiungo wa katikati hapa kumleta mchezaji mwenzie kwa sababu bado ana ugeni.
Ndio.
Lakini agent aliyemleta Malone inawezekana sasa ndo karudi na swala la kipa, kwa sababu kaambiwa kwamba bwana, hapa tuna tatizo la kipa, akasema nyumbani mimi na goalkeeper anaweza.
Kwa sababu golikipa huyo alicheza Cotton Sports pia ya Kameruni ambao katoka Che Malone.
Yes,
Lakini wakati wote tunayazungumza hayo, tukumbuke Simba wameajiri mtu juzi kati tu hapa ambaye anafanya kazi ya scouting. Sasa tu wakati hawa watu wanaingia humu ndani tujue Simba na utulivu wao wachezaji. Jamaa yuko kazini na wachezaji wa Afrika wengi anawafahamu.
Labda anachokisema teacher, mimi nakubaliana naye 100%. Mimi nitaongeza labda kachumbari tu. Kwa mfano sio hapa tu, duniani kote. Unakumbuka Maziku wakati nani Casemiro anasajiliwa Manchester,
yes.
Kutokea Real Madrid.
Fred alisema kwamba "I knew about this move 3 months ago."
Yeah, true.
Umeelewa? Na huyu Casemiro ni mtu ambaye wanacheza wote national team.
Kabisa.
Umeelewa? Ni vitu ambavyo vipo. Ukiangalia kwa mfano kwenye Arsenal, kikosi cha Arsenal alivyomsajili Declan Rice, obviously unategemea influence itakuwepo ya watu kama Ben White, Aaron Ramsdale, Bukayo Saka, teammates wa Declan Rice kwenye England national team,
National team.
Yes.
washikaji wenzie London Boys ambao labda wana hang out wote kwenye baadhi ya maeneo. So hii ni issue ambayo iko sehemu yoyote. Ukienda kwa mfano South Africa, Mamelodi Sundowns, utakuta kuna mchezaji fulani Dr. Khumalo alishikwa mkono na Jomo Sono wakati naye ndo anamalizia malizia kucheza. Dr. Khumalo labda naye akamshika mkono mtu kama Tebogo Moloi. Ndio inavyokuwa kwenye mpira sehemu yoyote ile mpira ambako unachezwa. Ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda China, wapi kokote utakuta kuna stories za namna hiyo kwamba mchezaji fulani alisababisha mchezaji mwingine. JJ Okocha alienda Europe kwa sababu ya rafiki yake.
Sawa. Tunaanza kumtazama golikipa kwa namna ambavyo Simba watanufaika naye kwa miezi labda michache ambayo Aishi Manula atakuwa bado anauguza jeraha lake, na hata kama akirejea bado nafasi ya Aishi Manula itakuwepo kwenye kikosi cha Simba.
No, sidhani kama inapaswa kuwa kwamba eti Simba atafaidika naye kwa miezi michache. It has to be a long term plan kwamba ni mtu ambaye Aishi Manula, whether is fit or not, yuko mtu ambaye anaweza at any given time. Simba anacheza hapa na Al Ahly, Simba anacheza na Wydad, kila mtu anajua kwamba kuna goalkeeper ambaye is capable of kuingia na kufanya kazi yake vizuri na sio kuanzisha mjadala kwamba goalkeeper huyu ataweza ama hataweza, unless labda situation ya namna hiyo imelazimishwa na mazingira ya lazima ya kimchezo kwamba you have a goalkeeper who is suspended, kipa mwingine ameumia, kwa hivyo hauna choice zaidi ya kuchukua kipa watatu au kipa ambaye anatoka under 20. Kwa hivyo swali halipaswi kuwa je, atafit kwa muda mfupi. I think anapaswa kuwa kipa ambaye Aishi Manula yuko fiti, anajua kwamba lazima nihakikishe kwamba sifungwe magoli ya mbali, kwa sababu kipa ambaye anakuja hapa akiingia yeye kucheza naweza nikakaa nje msimu mzima.
Sawa, kiungo mkongwe, mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Sawa, Simba hapo mwishoni msimu uliopita wakati unakwenda mwisho tuliona shida ya Aishi Manula, Beno Kakolanya, lakini alipata usaidizi mzuri. Beno hakuwa apate kucheza, lakini kijana akacheza mechi zilizobaki. Tunakwenda kuanza msimu, wekundu wa Msimbazi ndio huyo Aishi ni mgonjwa, lakini atarejea najua. Yule golikipa kijana Ali Salum imeshindikana.
Insha Allah.
Yani tumefika hatua sasa Tanzania hatuwezi kuamini vijana wetu, yani kwamba okay, huyu Ali Salim ndio nasema, yani kwamba kwa sababu leo Aishi tunamsifia leo number 1, watu walimwamini, watu walimpa nafasi ya kucheza, akaweza kufika sehemu akaonyesha, na magolikipa ndio hivyo wanapoanza.
Na si Ali Salim peke yake, yupo na Feruzi.
Lakini Ali kapata nafasi mwishoni, tumemwona uwezo anao, yani mpaka Simba katika pressure ya namna hii ya dakika ya mwisho kuhangaika kupata golikipa. Yani maana yake tumefika hatua hiyo, yani kwamba wachezaji wetu tunashindwa kuwaamini.
Abdulrazak. Unajua sio kama mziki unajaribu eh? Kwamba yeye unasikiliza huu mziki, unausikiliza huu mziki bwana, huu mziki.
Na Majid katuambia Ali Salim ana kiwango bora kabisa.
Bwana, yani na sikiza, nimekuelewa vizuri sana.
Yani mimi naomba niweke sawa wakati unaendelea kunijibu, sawa sawa.
Ndio nakujibu, ndio nakujibu sasa.
Unajua
Yani
Kwa hiyo
Azigu kama anachanganya.
kwa hiyo maestro mziki ngoja kwa maestro, ngoja.
hajachanganya chochote. Unajua mziki unaweza ukaujaribu hivi.
Kwa hiyo mziki yani wenyewe ndo kitu ambacho mtu yote anaweza kaamka akakohoa kidogo sauti ikatoka akajaribu.
Ukaurudia Unaweza ukajaribu.
Ndio, siku hizi wanamuziki wanabebwa na beti.
Yes.
Wanataka tuweke mada hiyo.
Yaani sio mziki sina maana
Mziki huu ambao Bob Marley naye mwanamuziki, Tupac mwanamuziki.
sina maana kwani unafikiri wako wangapi wanamuziki? Sema unafikiri wako wangapi?
Mimi sidhani kila anayeimba anaweza kuitwa mwanamuziki.
Kwani kuna nyimbo ngapi unazisikia mwafu unazisikia? Tunasema na hii nyimbo nayo inasikika tu.
Sasa wewe
Sawa.
Sio siku mzima.
vipi?
Twende.
Pia ni kitu kingine. Football bana ni biashara kubwa sana. Football ina ukatili mkubwa sana hasa inapokuja in terms of matokeo. Yaani ina ukatili ambao umepitiliza. Sio kama unaelewa vizuri hapo. In terms of maamuzi. Umeelewa eh? You need quality ili kufika unapotaka kufika kwenye football. Kama unataka kujaribu, sasa hivi sio tunajaribu, kuna pre-season huko, sio kuna nini, iko ndo kuna majaribio. Lakini inapokuja kwenye issue sasa tutakwenda kutenda. It's not a matter of bana, unajua watu waamini, hapana. Unajua anatokea mtu mmoja anaweza kusema kwamba unajua hivi sasa tuwaamini vijana wetu. Wametoka wapi? That's the problem. Wametoka wapi?
Ana kitu gani kikubwa ambacho unakwenda katika mazingira haya? Wewe unakwenda kwenye Super League, chief. Mchezaji ambaye unakutana naye kwenye Super League tunamfahamu jinsi alivyo, eh? Jiangalie zile timu 8, mfano nakupa. Zile timu 8 ambazo ziko katika nafasi zimewekwa kwenye ring, ambao wewe hauwezi kushindana nao in terms of budget, in terms of whatever, kununua mchezaji.
Ngoja,
Kwa mfano, ukiangalia timu nyingi za Sub-Sahara hapa katikati, ukiacha huko chini kwetu sisi tuna uwezo wa kununua mchezaji mpaka kufika dola 150,000, 100,000, 120,000 hivyo.
200,000 haifiki.
Hatujaweza kufikisha kumweza kumnunua mchezaji dola 200,000.
200,000 haifiki.
Yes.
No.
Hatujaweza kufika huko. Unashindana na mtu ambaye ananunua mchezaji dola 500,000.
Sasa na ngoja
Huyo mchezaji ambaye ngoja basi. Yeah. Mchezaji.
maana nataka nikuulize, kwa hiyo yani tunafurahi kujiita timu kubwa, tunafurahi kujiona ligi sio nafasi ya 7, kumbe hata mchezaji wa dola 200,000 hamna.
No, hizi ni ngoja, hizi ni ngoja.
Jeff, unatuletea mjadala mwingine unajua. Hebu tulimalize ila golikipa huyu.
Tulikofika,
Rasta leo umeamka vizuri
unaona? Tulikofika bado ni jitihada binafsi ambazo zimekwenda kule, ambazo lakini bado hazifiki pale katika eneo ambalo limefika.
Ndio.
Unajua mpira unachezwa ndani ya uwanja, eh? Sometimes una fluke. Sio unajua neno la hivyo?
Yeah. Yani unabahatisha.
Sometimes una fluke. Unabahatisha basi unafika katika eneo unasema dada nimefika.
Zali la mentali.
Unaanza kujiuliza swali, nimefikaje? Hivi unajua unaweza kufanya kitendo ambacho baadaye unaweza usikirudie tena.
Yani kama unaenda njia hivi kuna msitu,
Sio umeelewa? So let's come kwenye issue ya position ambayo umezungumza goalkeeper. Wewe umeona mechi ambazo kwa mfano amecheza wiki jana. Mechi zote za mwisho ambazo umeona azicheza wiki jana. Umeelewa? Watu wote wa football ambao wamekaa katika misingi ya kujua taratibu za football na kuangalia makosa na mazuri, wanaweza kukwambia matatizo pia ya Simba kwenye mechi hizo nyingi yalikwenda katika makosa binafsi ya kwake, lakini hauwezi kumlaumu kwa sababu unajiuliza where is he coming from.
kabisa.
Hivi nikuulize swali moja, Ali Salim amekwenda Simba, huu ni msimu wangapi? Unajua, unakumbuka msimu wangapi? Hii ni swali, ni msimu wangapi? Do you think Ali Salim ni chipukizi?
Hapana.
Ni kulti tu, hahitaji kufikiria, sikacheza ligi kwenye nani.
Kwenye hilo alihitaji kufikiria kabisa. Kacheza African Sports yule.
So huo ndio uwezo aliokuwapo nao, ndio uwezo wake.
ndio uwezo wake
What he need ni kutoka alikokuwepo pale, au huo ndio uhalisia
au ndio uhalisia wake.
Labda sawa sawa, mimi kwa mkongwe
wake.
Na Abdulrazak, mfano ambao nilikuwa nataka kabla hujauliza.
na kuelewa kwa namna ulivyojibu. Labda Jeff, wewe unisaidie kitu kimoja Jeff. Huyo Mosola, nisaidie kitu kimoja. Huyo Mosola ambaye tunamzungumza leo.
Yeah.
Hebu nipe ubora wake ambao unasema Ali Saleh asubiri.
No, nadhani kuitwa kwenye timu ya taifa ya Cameroon hata kama kipa namba 3 speaks a lot kuhusu uwezo wake. Kuitwa kwenye timu ya taifa ya Cameroon.
Tena timu ambayo golini alikuwa Onana.
Yani Onana ndo kipa namba 1, sijui Fabrice Ondoa namba 2, namba 3 ni wewe.
Andre Onana.
First indicator of his quality.
Yani hiyo ni indication.
Lakini mfano ambao nilikuwa nataka kukutolea in regard of alichokuwa anazungumza maestro, na amewaza neno sahihi, alitumia neno ukatili, lakini yeye akalibase kwenye matokeo. Football ni mchezo ambao hauhitaji huruma. There's no sympathy. Ndio maana Jemedari na msemo wake anakuambia huruma huwa hailei mwana. Unaweza ukamhurumia mwanao, lakini leo hii football ingekuwa na huruma, Zidane na watoto wake ni wachezaji. Angalia wako wapi, na aliwahi kuwa kocha.
David Beckham.
David Beckham. Sir Alex Ferguson alikuwa na mtoto wake Manchester pale. Kacheza cheza akamwambia mwanangu wewe kasome ukocha mapema tu. Hii shughuli wewe achie.
Ila angalau David Beckham mtoto wake kaja ligi kuu.
Usinitafutie lawama. Brentford under 20 huko.
Brentford kapandishwa.
Under 20. Fair enough. Lakini pia mfano halisi, Simba si inajiita timu kubwa leo. Ali Saleh ndio kipa wa kuwania nafasi na Aishi Manula, Ali Salim.
Ali Salim.
Ukienda Ahli, Hamza Ala, kipa bora under 23 Afrika, ndio kipa wao namba 3. Mamelodi Sundowns ukienda, Dennis Masinde Onyango, hardly 5 seasons ago mchezaji bora based ndani ya Afrika, ndio kipa namba 2 nyuma ya Ronwen Williams. Kipa wao namba 3 ni Riyad Pitasi yule ambaye level yake is way better kuliko hata kipa yetu namba 1 hapa Tanzania.
Na ameshaitwa national team pia.
Na leo hii hawezi kuitwa, kashapitwa tayari.
Sana pia South Africa.
Kuna watu kama kina Bruce Bavuma, kina Jody February.
Kwa Jeff, ukiacha kwamba ni golikipa namba 3.
Kwa hivyo hoja ambayo nataka kuzungumza kumsupport Maestro ni kwamba kama kuna mjadala kuhusu Ali Saleh whether anafaa au hafai kucheza Simba leo, inamaanisha kwamba hana hiyo quality ya kucheza Simba, na we can only be fair kwamba labda aende sehemu nyingine akajiprove, anaweza kurudi. Metacha Mnata alikwenda sehemu nyingine akajiprove, leo amerudi Yanga.
Diarra anaweza kaumia, Metacha akadaka pale, people are comfortable kabisa, wala hamna mwenye shida.
Ticha Tigana Lukinja sasa. Tumzungumzie nyanda wa mpira anayekuja. Kwanza umri wa miaka 25 ni chaguo sahihi?
Yes. Yes, ni fakta moja nzuri sana ya mchezaji unapokuwa na umri huo, tafsiri yake ya moja kwa moja kwamba uko kwenye climax yako, kwa sababu katika football tunaamini kuna vipindi vitatu vya mcheza mpira. Kipindi cha kwanza ni cha maandalizi ya career yako, ndio tutasema 19, 20, 21, lakini unapofika 23 unaanza kuwa katika climax. Hii ni swala la kibiolojia zaidi. Kwa hiyo katika umri wa miaka 25 akiwa amevaa cap mbili za national team, unaona ni mtu sahihi sana kuweza kucheza Simba. Na kucheza Simba ana uwezo wa kucheza kama goalkeeper wa kwanza na ana uwezo wa kumchallenge Manula endapo Manula atarejea na akawa katika fomu yake ile ile. Kwa hiyo hata kile ambacho Manula alikuwa anatupa, kama kilikuwa hakina ushindani nyuma, hakuna mtu anayemsukuma, inawezekana alikuwa ana deliver according. Lakini kama atapata mtu ambaye ni mshindani, anaweza akafanya mara mbili ya kile ambacho alikuwa anafanya. Ni kitu kizuri sana. Sasa nilijaribu kumuulizia kwa kupitia mtu ambaye anatoka naye sehemu moja kule Cameroon. Anasema kwamba ana uwezo mkubwa sana kwa tafsiri ya kwamba acha zile mechi mbili alizoonekana na Simba hapa na Congo, lakini bado ana uwezo mkubwa sana kwa sababu kubato kuingia kwenye national team kwa position yake huwa inakuwa ngumu sana. Jeff amemzungumza Andre Onana, amemzungumza Ondoa ambaye yes, ambao ni mtu na binamu yake.
Ondoa. Wanacheza Ulaya huko juu.
Yes, na ni mtu na binamu yake, mmoja anatoka kwa kiume wa familia hiyo na mmoja anatoka kwa kike wa familia hiyo. Lakini wamebatwa kwenye position mpaka Onana alipokuja kuonekana bora zaidi. Na Onana ukiangalia background yake ni mtu aliyopita kwenye academy ya Barcelona kwa kupitia Samuel Eto'o Fils. Kwa hiyo unaona kama ni mtu ambaye aliandaliwa vizuri kwenye proper way. Lakini nikimalizia kwenye nafasi ya utofauti wa goalkeeper tulikuwa tunamzungumza Ali Salim ambaye ni ndugu yetu, kwa maana ya kwamba mzawa, anaweza kupata changamoto kubwa sana kwa mtu kama Simon kwa sababu ya kitu tunasema body morphology. Body morphology ni umbo la goalkeeper ambao tunapendekeza awe na kimo kirefu. Sasa ukimwangalia yule bwana ni 6'2, unaona na futi 6.2, kitu ambacho ni yani ni umbo kubwa sana kwa goalkeeper kwa sababu ya kitaalamu. Unajua tunapozungumza nguzo zile tatu, tunazungumza futi 8 kwa upande na futi na mita 8 kwa ulalo kwa posti ya juu. Maana yake utakuwa unadili na area ambayo ina ukichukua futi mita 1 ni futi 3 mita 1. Tunaposema ni mita 8 ina maana kuna futi 24. Sasa kama una body zuri, kuanzia umbo lako linaanza kuprotect nafasi eneo mojawapo ndani ya uwanja, ndani ya goli. Kwa hiyo itakuruhusu sana wewe kuwa vizuri katika kucheza mipira ya kushoto na mipira ya upande wa kulia. Kwa hiyo body morphology ni mwongozo mzuri sana. Kwa hiyo ukiwaleta hawa wawili unaona kwamba Ali Salim kuna kitu kinapelea.
Na Bwana Maziku, teacher alikuwa anakupa hapo hesabu, maana hizo ni hesabu kabisa.
Au nimemwacha?
Tuko pamoja.
Inawezekana umemwacha. Mimi nitakupa sababu za kihistoria. Unajua historically Cameroon ni taifa ambalo limekuwa linatoa magolikipa tangu miaka hiyo. Unazungumzia enzi za kina Thomas Nkono, unazungumzia enzi za kina Jojo, Jose Antoine Bell, unazungumzia enzi za kina Jackie Songo, unazungumzia mtu kama Buka Alium, unazungumzia Idris Carlos Kameni, unazungumzia unakuja kwa Thomas Nkono kama hivyo, ndio hao kina Onana, ndio hao kina Ondoa.
Yes. Man, yes.
Kwa hivyo kuna kitu when it comes to Cameroon na kuproduce top goalkeepers ambacho kinakuaminisha kwamba kama huyu na ameweza hata kuitwa timu ya taifa akawa kipa watatu, kwamba anaaminika kwamba bwana wewe chochote kitakachotokea kwa Onana au Ondoa utakaa wewe. It speaks volumes kwamba ni mtu ambaye ni quality. Kinaweza kikatokea chochote kitakachotokea mbele ya safari, lakini as it is sasa hivi kama ni national team material, is a quality player.